Akili ndio chombo muhimu, na tutakwenda kuangamia na kuunguza moto kwa sababu ya akili tuliopewa. Lakini si hilo tu, Mungu akatuwekea njia mbili, akasema jamani, mimi nimemwongoza mwanadamu katika njia mbili, ama nimemwekea njia mbili, yeye mwenyewe mwanadamu ndo atachagua wapi akae. Kule utakapokaa na Mungu ndo anakuongozea huko huko. Katika aya ya kwanza Mungu anasema wahadainahu najidain, tumemwongoza mwanadamu katika njia. Sasa katika aya nyingine anasema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Tumemwongoza mwanadamu katika njia mbili, imma shukuru imma kufuru. Kwa hiyo ukishukuru ndio unalifanya kaburi lako liwe raudha min riyadhil janna, bustani katika mabustani ya peponi. Lakini ukikufuru kaburi lako unalifanya kuwa ghufrat min ghufratin nirani, ni shimo katika mashimo ya moto wa jahannam. Kukufuru ni kupi? Kukufuru maana yake ukapingana na dini ya Allah, ukapingana na maneno ya Allah, wewe ukawa huna mpango na dini ya Allah. Ni Muislamu lakini mambo ya Mungu ya Uislamu wewe huyataki, hapo unakufuru. Na ndio leo baadhi yetu tuko hivyo, si sisi wala si wazazi wetu. Humu kuna vijitu vishakimbia madrasa mapema. Alipoingia tu darasa la sita ima la saba akakimbia madrasa. Wewe ukikimbia madrasa ndio umeukana Uislamu wako, umeukataa Uislamu wako. Unakubali vipi wewe mwaka mzima unapita eti hujaenda kuingiza neno la Mungu kisa eti shule, alafu unajiita na mimi Muislamu nikifa nataka pepo? We pepo labda aga mjomba wako, lakini pepo anaoga Mungu? Ah, hiyo hamna. Hiyo haipo. Ama anaonja mchuzi, si ndio? Lakini umkute kama kulia ile mboga katika bakuli kule, alafu anapika. Sasa ukitoka nje ukiuliza mjukuu wako umemwacha anafanya nini, ukisema nimemwacha anakula mboga au nimemkuta anakula mboga, Kiswahili kimebadilika. Kule umesema anaonja, hapa kwa Mungu anatuambia sisi tunaonja ladha ya umauti, hatufi. Kwa nini tunaonja? Kwa sababu miili yetu, roho zetu zinavyoachana na kiwiliwili, baada ya muda tunapokuchukua kwenda kukuweka katika mwanandani, katika kaburi, tunakufukia. Wakati tukishakufukia tu pale pale, Mungu ana kabla hatujatawanyika sisi tunakuja kuleta pale kabrini, kabla hatujaondoka, akishakurejeshea roho yako, unaona kila kitu na unajiuliza hapa niko wapi? Kwa kujulisha Mungu kama pale ni mahala pengine ni barzakhi, anakuletea runinga mbele yako. Runinga ile inakuonesha matukio ya wale jamaa zako waliokuwa juu ya kaburi. Wote nawaona, baba yule, jomba yule, kaka yule, rafiki yangu fulani yule, wote nawaona. Sasa Mtume anasema kwa yule mtu muovu atapata matumaini. Sema hawezi kuniacha peke yangu hapa. Hawa hawezi kuniacha peke yangu, atanitetea. Lakini kilio kinakuja na nderemo kwa mtu muovu pale tu tunapokupa kisogo. Tushamaliza ile talakini yetu maiti ile ya kukusomea pale, dua ya mwisho shekhe kaleta, kisha kama mawaidha ametolewa, sasa tumekupa kisogo, sisi tuenda zetu. Anahadisia mpira, anahadisia, tushasahau kama tumetoka kufukia pale. Pale ndio tunaambiwa kilio na majuto yanakuja kwako wewe sasa tulipotaka kama ni muovu. Kwa sababu gani? Mtume anasema kaburi laweza kuwa raudhatan min riyadhil janna, ni viwanja katika viwanja vya bustani ya peponi, na kaburi pia laweza kuwa ghufrati min ghufrati nirani, laweza kuwa ni mashimo katika mashimo ya moto wa jahannam. Sasa nani atalifanya kaburi lako liwe miongoni mwa viwanja ya bustani ya peponi, na nani atalifanya kaburi lako liwe miongoni mwa mashimo katika mashimo ya moto wa jahannam? Ni wewe mwenyewe.